BEUTRICE, niko sawa sawa?
Ndio.
Pressure inapanda inashuka. Hebu pengine watu wanaweza kufahamu kwa undani. Mimi nimeeleza profile tu kwa ufupi, lakini wewe unaweza ukatueleza pengine historia yako ya maisha ikoje, hacha huko ambako kwenye uigizaji ambako mimi nilitaka kufahamu, lakini historia yako ya maisha ikoje?
Mimi kama jina kama ilivyo naitwa BEUTRICE Sylvester, ni mtoto wa tano katika familia ya watoto watano vile vile.
Kwa maana yake ni wa mwisho.
Yaani wa mwisho kwetu. Nimezaliwa mkoa wa Mtwara katika kijiji kimoja kinaitwa Mkajamila huko wilaya ya Masasi.
Masasi.
Nilizaliwa na wazazi wangu wote wawili, ila kwa bahati mbaya naweza nikasema nilipofikisha umri wa miaka kama 5 hivi nilipoteza wote wawili.
Wote wawili.
Ndio.
Oh, pole sana.
Asante.
Wote walikuwa walifariki mwaka mmoja?
Hapana, walipishana kama mwaka hivi.
Kuja kuzungumza, pole sana. Unaweza kuendelea.
Asante sana. Yaani maisha yangu kiufupi, nimesoma katika shule moja inaitwa Chisegu ambayo iko wilaya ya Masasi kwa Mtwara. Elimu yangu nimesoma mpaka darasa la 7 ila sikufanikiwa kuendelea.
Baada ya hapo nini kilifuata?
Baada ya hapo nilizunguka zunguka tena kuhangaika katika wakati za wasichana. Kama unavyojua hali ya maisha ya kwetu ni chini sana. Yaani ile bila kupambana mwenyewe ndio hakuna kula. Kwa hiyo nilitoka.
Kwanza kabla hujaenda huko, natamani kurudi nyuma kidogo.
Ndio.
Wewe ni mtoto wa tano, si ndio?
Ndio.
Kwenye familia yenu. Waliokutangulia, natamani tu kujua, tuhitaji kuzungumzia, lakini natamani kujua kwamba walikuwa na rika gani na walikuwa wako wapi wakati wewe unamaliza shule. Kwa maana wale wa juu yako.
Wa juu yangu, dada yangu wa kwanza alikuwepo nadhani mpaka namaliza shule kama miaka 35.
Alikuwa na umri huo. Alikuwa yuko wapi?
Dar es Salaam.
Alikuwa Dar es Salaam. Na wengine?
Ndio. Dada yangu wa pili kama miaka 30 hivi alikuwepo yuko Masasi mjini. Kakaangu alikuwepo Nachingwea, na kakaangu ambaye amezaliwa kufuata mimi pia alikuwepo Masasi mjini.
Kwa maana ya ni kwa nini nimekuuliza hilo swali?
Ndio.
Umesoma pale kijijini, si ndio?
Ndio.
Kwa maana yake pale walikuwa huko wenyewe.
Kwa pale kijijini baada ya kufariki kwa wazazi wangu nilibakia na bibi yangu.
Bibi mzaa mama baba.
Bibi mzaa mama. Mimi familia yangu ya upande wa baba kidogo siko karibu nayo vile. Yaani ni watu ambao baada ya baba yangu kufariki nadhani na wao walisahau kama wana mtoto.
Kwa sababu tena?
Yeah, kwa sababu unajua ile umezaliwa, unaishi, alafu unashirikiana na upande wa mama tu. Upande wa baba hujui chochote, na kwa umri ambao nilikuwa nao sio umri ambao nadhani ninaweza nikamtafuta bibi yangu mzaa baba yuko wapi, wala shangazi yangu wala babangu mdogo. Ni umri ambao nadhani wao ndio walipaswa kunitafuta mimi, lakini sikutafutwa wala kusaidika kwa chochote.
Sorry, tunaweza kupitia, natamani tufahamu kwa undani hapo. Inawezekana ni kipindi cha majonzi kidogo, lakini utatuia radhi, lakini bali tujue ABC. Umesema wazazi wako wamefariki ukiwa na umri wa miaka 5.
Ndio.
Bila shaka ni kipindi ambacho hufahamu chochote.
Kabisa.
Natamani kujua situation mpaka wewe unafahamu taarifa. Yaani nishakutana na historia ya baadhi ya watu ambao nimekaa nao hapo. Wananiambia unafika mpaka unafika labda darasa la 6 la ngapi, ndio unajikuta labda kama ni kama kikao fulani hivi umeandaliwa, yaani ndio unaambiwa wewe una baba una mama, ama unakuta una bibi yako ndio ulikuwa unamjua ndio mama, una shangazi yako ulikuwa unamjua ndio, una babu yako ndio ulikuwa unamjua baba. Nataka nifahamu situation yako wewe ilikuwaje mpaka kujua kumbe mimi ni yatima tena nisiye na wazazi wote wawili.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema haikuwa ngumu sana, kwa sababu babangu alikuwa anauguzwa kwenye hospitali moja ya Mkomaindo pale Masasi mjini.
Masasi.
Siku anafariki mwenyewe nilikuwepo. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa sikijui na mamangu ni ile kufichwa tu baba yako amefariki. Ila tulipotoka hospitali tukarudishwa nyumbani, nadhani ilikuwa yani ni mida kama jioni jioni fulani hivi, kwa makisio ambayo nahisi kumbukumbu hazijapotea kitu.
Of course.
Tuliporudishwa nyumbani vile tunafika nyumbani, unajua tena kutembea kwa mguu haina usafiri hiyo kipindi kile. Kutembea kwa mguu mpaka tunafika nyumbani muda kidogo, yani masaa kama machache hivi tuseme, na gari nayo ya maiti inafuata.
Okay.
Kwa upande wa baba. Kwa upande wa mamangu mzazi nadhani ilikuwa na miaka 6. Baada ya mwaka miaka 5 mpaka 6 ndio mamangu mzazi anafariki. Alifariki yani mikononi mwangu. Kwa hiyo ikawa rahisi sana pia mimi kujua. Yani yani tulikuwa mamangu alikuwa anasumbuliwa na moyo.
Mikononi mwangu ilikuwa Oh.
Kwa hiyo tulihangaika, walihangaika kwa wao kwa kipindi kile, ila ilifika hatua wakaambiwa warudi tu nyumbani. Kwa hiyo tukawa tunaishi naye tu nyumbani. Sasa
Na umri ulipokuwa unapita manake na wewe bila shaka uliambatana na umri wako.
kwa sababu si unajua ile unabebwa tu unapelekwa kunaenda hivi. Tumerudishwa nyumbani siku moja tuliambiwa, yani siku ambayo umauti ulifika mamangu, niliambiwa nikae nile na mamangu, mamangu kamisi kula na mimi chakula cha usiku.
Oh.
Kwa hiyo nikawa nimepewa chakula pale, nimekaa ndani mimi na mamangu tu.
Wawili tu.
Ehe. Bibi yangu na dada zangu na kaka zangu wako nje. Mimi nimekaa, mama nimekuta kalala. Kwa hiyo nilipomfika pale nikamwamsha, nikamwambia chakula kiko tayari. Akaamka.
Wakati huo umeshaanza kusoma.
Bado.
Hiyo miaka ulikuwa
Yaani miaka 6 ile ilikuwa, yani mimi nimeanza kusoma nadhani miaka 6.5 hivi tena baada ya umauti wa mamangu mzazi.
Okay.
Ndio nimeanza kusoma. Kwa hiyo
Bila shaka inawezekana kutokana na hii mizunguko mizunguko.
ehe. Sasa ile namwamsha, akaniambia nisaidie kuinuka. Sasa kwa umri niliokuwa nao mimi kumwamsha mama tena ni jambo gumu sana. Nikaita kakaangu akaja akamwamsha, nikakaa naye. Nilimlisha tonge la kwanza, tonge la pili mwenyewe tu yani naona tu machozi yanamtoka, aongee ila machozi yanamtoka. Akaniambia ili tongi unalonipa nadhani ndio tongi la mwisho kwangu.
Aliongea mwenyewe anakuambia wewe.
Mwenyewe, Tuko wawili tu.
Na pale mko wawili tu.
Akanambia da, nashukuru kwa kuwa leo umekubali kula na mimi, maana nilikuwa namuogopa sana.
Ulikuwa unakataa.
Nilikuwa namuogopa yani kwa namna alivyokaa nilikuwa naogopa kukaa naye, yani nikihisi kama ndio hivyo tu. Kwa akaniambia leo nashukuru umekubali kula na mimi na imani hili ndio tongi langu la mwisho ambalo nitaenda nalo popote nitakakoenda. Yani ndio kauli ya mwisho ambayo aliongea. Baada ya hapo akaanguka kitandani.
Wakati unaona.
Naona kabisa anaanguka. Sasa mimi kwa akili haraka haraka nikajua tu tena hana nguvu za kujitegemeza. Nikatoka nje nikaenda kuita dada. Njoo nisaidie mama ameanguka, njoo nisaidie kumuinua tena. Kwa hiyo walipofika wanamuinua, nashangaa dada yangu akaanza kulia, ile wanakuja wote wanalialia nini Ehe, najiuliza sasa imekuwaje?
Ukasema
Mimi naambia bana anakula ugali huko mdomoni, nyie mwamsheni anakaa vizuri atakula. Akaniambia hamna, twende nje. Nini shida? Hamna, twende tutoke nje. Kweli mimi sikuwa na namna pale, ikabidi
hata hivyo uelewi.
yani ile kuelewa kama mzazi amefariki sikuelewa kwa kweli. Mimi nilichojua tu kwa sababu mara mwisho unajua ile ameniongelea maneno. Sasa alipoanguka mimi nikajua tu ni gari tu ya kutokuwa na nguvu kwa sababu alikuwa sio mkaaji sana, yani hawezi kujitegemeza mwenyewe, labda aegemee ukuta nini. Kwa hiyo alipoanguka nikajua tu kwa sababu nilipomkalisha ni mwisho wa kitanda labda. Ehe, kwa hiyo nikatia akili hiyo, ikabidi tu wanitoe tu nje, twende twende basi. Tokea nje nashangaa wazazi wanalia. Mwisho wa siku dada yangu mkubwa ndo akawa ameniambia, "Da mwanangu, mdogo wangu sasa hivi utakuwa huko mwenyewe na sisi tu, mama hayupo tena."
Ndio alikuwa anafahamu.
Ndio kidogo nikafunuka kwamba tayari mamangu ashafariki.